Kweli baada ya kuja kugeuka vizuri kumtazama mzee, mzee alikuwa ni ule popo babu. Akachukua sura ule mzee. Alitawanyika pale pale mzee, kama vile kunichanganya. Basi nami kwa hasira niliwasha mioto mingi sana, kiasi kwamba nilimfukuza ule popo kwa kasi, hata nimkamata hata nimchome na ile mioto. Yule popo mzee alipotelea kwenye giza. Basi nilitaka kwenda kule, lakini baadaye nikaona utakuwa nafanya ujinga. Huyu kwangu astahiki, yupo anastahiki. Nikarudi. Nirudi mpaka pale kwangu, nikisubiri yule bwana aweze kurudi. Nikajua kabisa kwamba kweli huyu popo atakuwa katumwa na ule bwana sasa. Ina maana kama yule bwana akashafika kwenye mji wa giza, basi wakati niko pale mzee, nilisikia kuku akiwika, lakini yule kuku mara nyingi nilikuwa nikimsikia kule mji wa giza. Lakini safari ile kuku aliwika na nikamsikia vizuri. Nikajua tayari yule bwana akishafika kwenye mji wake. Basi wakati niko pale mzee, bado na tafakari zile sauti za yule kuku, alikuja yule kunguru mzee, akama sambamba na yule popo, walikuja kwa spidi kubwa sana. Alipotoa yule kunguru, basi yule popo alitoa kwa chini yake kidogo. Wakani watu waliokaa kama vile wanasoma kitu. Nikajua tayari mashambulizi haya yamehamia kwangu, na kama yule kuku nimemsikia kule anawika, basi naye muda sio mrefu na imani atakuwa hapa. Mzee, ilikuwa ni kama saa 12 nenda saa 1. Nilitamani hata nipige mbiu ya kijiji kuambia wanakijiji wawe na tahadhari, lakini yule bwana mdogo alinizuia, akanambia hata wewe acha watakaozulika wazulike, watakaopona basi. Basi nilikuwa mpole ndani ya muda kadhaa. Kidogo tena yule mzee alifika, akaniuliza swali lile lile. Nikamwambia lakini swali umetoka kuniuliza muda sio mrefu. Na mimi nilimjibu vile kimakusudi, lakini yule bwana alihamaki. Akanambia mimi sijafika hapa kwako, ndio nafika sasa. Basi sikutaka hata kumwambia kile kichupa kwamba nimekihifadhi wapi. Nilimwambia tu kuna sehemu nimekihifadhi. Akaniuliza ni sehemu salama? Nikamwambia ya, sehemu salama. Basi yule bwana akanambia, yule bwana atatumia masaa 12 kwa kule alikokwenda. Kwa sasa wewe unaweza kufanya mambo yako mengine kabisa, ila tu uhesabu masaa. Nikamwambia je, ni hesabu masaa yapi? Ya kule kwake, ya huku? Akanambia hesabu masaa ya huku. Basi na mimi nilifanya hivyo. Nilikuwa nikizunguka huku na kule, huku nikisubiria na yale masaa nilikuwa na hesabu. Basi ilipofika saa 11 nikajua kabisa saa linalofuata kutakuwa kumekucha mzee. Na kweli baada ya kugota saa 12 mzee, kwanza ilitangulia kitu kama vile mvua kubwa sana, lakini ile mvua ni kama vile unavyoona yani mafuriko yamenyesha, yani ile mvua ya mawe, afu yale mafuriko yamepita, yale maji yalivyokuwa yanatiririka, ndivyo jinsi ilivyokuwa ile mvua. Basi nikajua ni salamu kutoka kwa yule bwana na anakuja. Kweli mzee, ilinyesha mvua moja ambao na mabonge mabonge yale mawe yalikuwa yakidondoka yalikuwa ni makubwa sana. Basi ghafla ile mvua ilikata. Baada ya kukata ile mvua mzee, ilikuja mianga ya ajabu ajabu pale. Ilikuwa ni usiku. Kuja mianga ya ajabu ajabu. Na pia ulikuja upepo ambao kiasi kwamba ule upepo mtu kama huko goigoi ulikuwa lazima ukuchukue. Ule upepo ulifanya maathari makubwa sana. Hata nyumba za watu pia iliondoka na mapaa yao. Kitu kama kile kwa kweli kilikuwa kinaniumiza sana mimi. Niliona kama vile mimi na makosa na waingiza wale watu hatiani. Hawakuwa na makosa kabisa. Muda kidogo mzee, ilitokea ile tetemeko ambayo nilisikia mara ya kwanza, na yule nyoka akaja kunizuia. Nilikuja kwa wingi sana. Mzee, nilitaka kukimbilia ndani. Ile anafika mlangoni mzee, yule nyoka alikuwepo pale. Na ndipo hapo kwa mara ya kwanza nilimwona yule bwana mdogo akimzuru yule nyoka. Basi yule bwana mdogo alimsogelea yule nyoka, alikuwa na chupa, alikuwa na maji ambayo naona ni siku nyingi sana aliyahifadhi. Na yale maji yalikuwa yanafanana kama yule kwenye yule mdudu ambao aliondoka naye baba yake. Mzee alimwagia yule nyoka.
Huwezi amini, nyoka ile alibwaga kile kichwa kimoja kilikatika katika pale pale. Yaani kama vile asidi, si asidi, nilishindwa kuielewa ile. Basi yule nyoka alipiga kelele sana. Piga kelele sana na akawa anajiangalia ile sehemu kile kichwa kilivyokuwa kina katika katika mzee. Alipotea pale. Lakini ile tetemeko alikuacha mzee. Baada ya tetemeko ile kukata tu mzee, pale pale yule bwana nilimuona anakuja kwa spidi na akiwa amelenga ile nyufa aliyokuwa amepita pale mara ya kwanza, maana nilikuwa nimeshaingia ndani. Basi mzee wakati anafanya hivyo, alipokaribia mzee, unajua nini kilitokea pale? Wale mabwana walifika. Yule mmoja akakaa pale, wale wawili wakaingia ndani kwa kitendo cha haraka sana. Basi yule mmoja aliamuru ule ukuta ulipasuka ukawa kama vile mwanga. Ghafla mimi taji langu liliwaka mzee. Basi walimuona yule bwana anakuja kwa spidi sana. Spidi ya bado bwana kukaribia pale, aliona wale mabwana wako pale kwamba kuna mmoja tayari amekaa kwa kumkamata yule bwana. Basi yule bwana alifunga breki. Akasimama. Yule bwana alikuwa akitisha. Alikuwa akitisha, ndio moja linatisha sana. Alicheka mzee. Baada ya kucheka, yani anacheka mpaka zile hazina zilizokuwa chini ya ulimi zilikuwa zinaonekana. Basi ni bwana wa kusita baada ya kumuona bwana anacheka. Ibidi yule mmoja amfukuze yule bwana. Yule bwana aligeuza akiashiria kwamba anarudi anakokwenda. Basi yule mmoja alifika njiani akarudi. Yule mwenzake akamuuliza, ni wapi kaelekea? Yule akamwambia alipoelekea wala hajarudi mji wa giza. Atakuwa kaenda mtaa wa 7 na ni muda upi atatumia kurudi. Yule mwingine akamwambia kule atakakokwenda ni mpaka amrisho wale kuku wake, waamrisho wale watu wa kule waandamane naye. Basi mimi nilikaa kusubiri hilo saa na yule kuku atawika muda gani. Basi tulikaa sana pale, tulikaa muda kidogo, yule bundi, yule kunguru pale juu alilia. Baada ya kulia yule popo alitawanyika pale. Baada ya popo kutawanyika, mzee, wale kuku kule waliwika. Baada ya kuwika yule kuku, yule popo alitengeneza pale kimbunga kikubwa sana, akiashiria kwamba yule bwana anakuja na pia kuna watu wanakuja nao. Lakini yule popo aliweka design ya kuwachanganya wale watu kwamba sijui cha kufanya na yule bwana anatokea wapi. Basi yule bwana akanambia andaa moto. Basi mimi niandaa ile dawa ya moto, nikaa nimefikinya. Baadaye nitoa ishara za ile moto mzee, mwingi sana, ambao kiasi kwamba nilibidi niwafukuze wale popo pale. Na baadhi ya popo niliwachoma sana, nilimsikia yule popo kule juu alikuwa akilalamika kwa ule moto jinsi ulivyokuwa. Ulikuwa ni moto mmoja mkali sana. Basi nami nilifanya hivyo. Wakati nafanya hivyo, kweli ule upepo ulizidi kuja, ikiashiria kwamba yule bwana anakuja na ana watu kawatanguliza mbele. Basi nikaona wale mabwana walijikusanya sehemu moja, akawa mtu mmoja. Basi yaashiria kwamba alienda akakaa juu kutazama yule bwana kati ya wale watu wanakuja, yuko katika wakati upi au yuko katika sehemu ipi. Basi nilimtazama yule bwana akiangalia kwa makini sana, na safari yule bwana alikuwa akiwaka macho yenye mwanga mkali. Yaani ile ilikuwa sio kama tochi mzee, yaani ni mwanga mmoja mkali sana, kiasi kwamba ule mwanga alikuwa akiwaangalia wale watu wametangulia mbele mzee, walikuwa ni watu kama vile walikuwa wakibabuka na kwa weusi. Basi yule bwana alifanya vile kwa muda. Baadaye nikaona wale watu kama vile ule mwanga umewazidi sana, walikuja kwa kutawanyika. Basi yule bwana alitembeza macho yake kwa haraka haraka sana kufanya kile, lakini naona kama vile wale watu wanataka kumshinda akili. Basi walijigawa pale pale mzee, wakatokea watu watatu. Yule mmoja akaja akakaa pale chini, hawa wawili wakabaki kule juu. Huyu mmoja alimwachia yule mwingine ile kazi, lakini akawa makini kwa kumtazama yule bwana ni wapi atatokea. Basi yule bwana mwingine alienda kuwafanyia wale watu vile kwa kuwatazama na ule mwanga, walikuwa wakibabuka mzee. Yaani mtu anababuka akifika chini mzee ni vipande vipande kama vile mkaa hivi. Ile kitu iliniuma sana, na niliona kama vile ni maajabu fulani. Namaanisha kwamba mabwana nimekaa nao hapa, kumbe na wao wana nguvu zao ambazo hakutaka kuzionyesha kwa ule muda. Basi mimi nilikaa chini pale nikisubiri.
nione nini kinatokea na yule bwana, je, watamkamata? Basi ghafla nilisikia ule upepo unakuja, nikagundua ule upepo ukivuma mara nyingi na ule nyoka. Basi nami nilikimbia nikaenda nikasimama kwenye mlango pale kwa kumzuia yule nyoka asije, na taji langu lilikuwa likiwaka. Basi huwezi kuamini mzee, ghafla nilikuja nilikumbwa kikumbo. Unajua kikumbo bana, hakuwa yule nyoka bali alikuwa yule mzee ndo kafika. Lakini baada ya kunikumba kile kikumbo mimi kuanguka, kufanikiwa kuingia ndani yule bwana. Tayari yule bwana, yule wale jamaa kutoka kuzimu yule mmoja alikuwa tayari kishamshika yule bwana. Tena akamshika vile vile yani. Basi ghafla yule mwingine akaja wakamshika yule bwana. Basi walichokifanya, kuna vitu walikuwa navyo walimpulizia yule bwana. Mara alikuwa akiwaka mioto ya ajabu ajabu. Wakamzima vile vitu. Basi yule mmoja akaja akamuuliza tu vizuri, hazina iko wapi? Yule bwana alikaa kimya. Akamuuliza kwa mara nyingine, yule bwana alikaa kimya. Basi yule mmoja akanambia, kalete ile kopo ule mhifadhi yule bwana. Basi nilitoka mzee nikielekea kule kulifuata ile kopo. Wakati nafika kule nilimkuta yule nyoka amegadi pale mzee, kwamba mimi ananizuia nisiingie kwenye kile kisima, ni pale kwenda kufungua ile sanduku kuchukua ile kopo. Sikujua anamaanisha nini, lakini mimi nitaka kufanya vimbwanga vyangu pale. Lakini yule nyoka alionyesha kama vile anaomba mpaka samani kwamba nisifanye vile. Lakini mimi nilikuwa tayari nilikuwa nishapewa amri. Basi mimi nilitoa yale maji mzee, nikamwagia yule nyoka. Basi baada ya kumwagia yule nyoka, lakini yule nyoka alikuwa akipiga maumivu, lakini bado alikuwa ni kama vile ni mtu alikuwa akinisihi. Maana alikuwa hana uwezo wa kunifanya lolote ile kutokana na ile taji ndio nimevaa pale. Basi mimi nilisogea paka pale kwenye ile sanduku kwamba nifungue. Basi yule nyoka mzee alifanya mkia yake, alinivuta. Vuta akanitupa paka kando kando ya maji yale. Basi nilisimama tena kule ndiko kuwa, nikatembea kurudi pale. Basi yule nyoka mzee alijivingisha jivingisha sana pale kwenye ile mizimu yangu, mpaka baadhi ya vitu pale akamevunja vunja. Mimi kwangu ikiwa teja, maana nilijua ni tayari ndio mwisho unaelekea huu. Liwalo na liwe. Basi yule nyoka alifanya vile. Ghafla ilikuwa ni usiku. Ghafla mzee kutokea mwanga ni kama vile ndio kuna kucha. Basi wale mabwana waliondoka na yule bwana walikuwa wamemshika yule mzee, waliondoka naye. Yule mmoja akaniambia tutarudi. Basi na mimi nilitoka pale nikamwacha yule nyoka aliyejiviringisha pale. Basi mimi nikarudi mpaka ndani kwangu kwenda kutazama, je, kuna watu inaweza kutokea. Nafika tu ndani nilimkuta yule bwana popo yuko pale. Yule popo akanambia, ukiwapa wale mabwana kile kichupa uende nacho kule, basi jua na wewe utaenda kule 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 kuzimu, na ukienda kule hutarudi tena, ni bora uache tu waje wakifungulie huku. Mimi kwangu haikuwa teja wala hata kunijalisha. Nikamwambia yule bwana popo, mimi nitafungua kile kichupa ni wapi wale mabwana wakamalizana naye yule mtu, maana mimi kwangu imeshakuwa ni kero. Yule popo alicheka mzee, alitawanyika mzee kwamba kutaka mle ndani kunifanyia vitu vya ajabu mzee. Mimi na mimi sikuchelewa pale pale nilimwashia moto mzee, nilimchoma sana yule popo, yani kiasi kwamba mpaka anakuja kutoka nje mzee, nishamchoma sana. Yani hata akuchukua muda yule popo mzee akapoteza maisha. Sikutaka kufanya vile, lakini ni lazima, maana tayari ni vita. Basi wakati nimefanya vile, nilimuona yule nyoka kama vile kafungua kile kisanduku mzee. Basi nilitoka kwa kasi sana mzee, na nilikuwa nimechota yale maji. Nilipomkaribia yule nyoka aliachama. Kuna baadhi ya mwanga ulitoka kama ile ndani ya mdomo wake mzee. Nami niliwasha ile taji langu. Baada ya kuwasha ile taji mzee, viliungana mwanga ule wa ile taji na mwanga ule nyoka mzee. Bana, kilitokea kimbunga kikubwa sana pale. Basi baada ya kutokea kile kimbunga, ile taji langu mimi nilijizima. Na hata ule mwanga ule kutoka mdomoni mwa ule nyoka na wenyewe pia ulizima. Ghafla kwenye ule kile kimbunga kile alitokea yule bwana mdogo.
Bwana mdogo akiwa na kisanduku cha chuma akanambia, wakati napita kushoto kwenye kichwa cha huyo nyoka, basi huna budi kumwagia maji. Basi alifanya hivyo mzee. Kile kichwa kimoja kilikuwa kama vile kinataka kumfuata yeye. Basi mimi nilimwagia yale maji mzee. Mwagia maji vile vichwa vingine mzee, yule nyoka alijizungusha sana. Yaani kiasi kwamba hata anajizungusha, basi yule bwana mdogo alifika na kile kisanduku. Kwa hiyo inaonekana ni kidogo, lakini yule nyoka aliingia mpaka ndani mle mzee. Basi bwana mdogo akafunga kile kisanduku, tukachukua na kufuli tukaweka pale. Basi bwana mdogo akanambia, huyu nyoka sitaki kwenda kokote kule. Wewe mweka hapa mzimuni mpaka siku atakapokuja huyo mzee aliyekuwa amemtengeneza huyu. Nikamwambia lakini huyo mzee kwa sasa huko alikuelekea, unajua atarudi kwa leo? Akasema kule alikokwenda kuna mtu aliwazuia wale mabwana, maana yule mzee wanampeleka pasipokuwa na kile kichupa. Kwa hiyo wamemwachia. Nikauliza wamemwachia tena? Akasema ndio, kwa sababu uwezo wa kumkamata wanao, wamemwachia, ila yuko tayari mji wa giza. Kitu kama hicho mimi nilikuwa nacho hofu sana, maana nikajua tayari yule bwana keshakuwa free. Alafu na mara nyingi sana alikuwa anasisitiza mimi nikamfungulia na kataa. Basi nikajua mara kwa mara atakuja kwangu na nisumbue tena. Yule bwana mdogo alinitoa hofu. Akanambia kwa sasa hivi yule bwana hawezi kuja, kutokana kuna baadhi ya vitu vyake tayari vimeshaharibika. Hata ule mji wa giza kuna baadhi ya vitu kule vimeshaharibika, kama lile jua lake watu washalichota, na pia nyoka wake ndo kama hivi, na hata popo alikuwa akimtegemea kwa mambo mengi. Basi nikamwambia mimi nitaka vita hii ishe na mimi nibaki free. Yule akanambia, mdogo akaniambia muda wa kubaki wewe free bado. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia bado watu wanakutegemea, usijikimbize sana kujiweka free. Basi mimi nionyesha kama vile kuchukia pale, lakini yule bwana mdogo alinituliza sana. Basi akanambia unataka uende mazishini? Nikamuuliza mazishini? Akaniambia ndio. Yule mzee alikuwa amemfunga yule bwana kwenye kichupa amefariki. Sasa kitu kama hicho mimi kilinitisha sana. Nikamuuliza amefariki? Akaniambia ndio. Kiaje imefikia mpaka yeye akafariki? Akanambia siku mmeenda kufungulia kile kiganja, yule nyoka alikuwa ameshamjeruhi yule bwana, na sumu ya yule nyoka huwa ni kali sana. Lakini yule bwana hakutaka kuchukua tiba mapema, alikuwa mzembe. Basi alijikuta vitu vyake vya tumboni vyote vinaenda vinaoza taratibu. Nikamuuliza huyu nyoka huyu ambaye tumemfunga huyu? Akaniambia ndio. Huyu nyoka akikuuma huwezi kujua maumivu yake kwenye mguu, lakini sumu yake huwa inakimbia moja kwa moja na kwenda kufanya vitu vya tumboni, utumbo wote unaoza. Basi yule mzee amefariki. Nikamwambia sawa, nitaenda. Kweli ilipofika majira mchana, nimetoka pale nyumbani baada kama mazingira yangu sawa, maana ile vita ilikuwa pale ni kubwa sana, baadhi ya vitu vilikuwa vimeharibika sana. Basi niweka mazingira yangu sawa. Baadaye nikamtuma kijakazi wangu mmoja akamtafute fundi aje kutengeneza ule ukuta uliopasuka pale, maana ile nyumba nilikuwa naitegemea sana sana kwa kufikia wageni na watu mbalimbali. Basi yule fundi aliondoka, akameenda, na mimi nikaa nimeondoka, nimeenda kule msibani. Nilipofika mzee kule, nilikuta paka wale mbilikimu mzee, yani wameshalia, ni kiasi kwamba wakionyesha wanahitaji msaada hawana pa kufikia. Basi mimi niliwatuliza nikamwambia hili limeshatokea, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Basi tulienda taratibu pale, tukaenda kumzika yule mzee. Lakini mimi sikuridhishwa na kile ambacho kilichofanyika kwa yule mzee, na sikuwa mwepesi wa kuelewa kama ni kweli yule mzee ametoweka, yaani hatupo naye tena. Basi baada ya watu kusambaa pale, mimi nilibakia pale kabrini. Baada ya kubakia pale kabrini, niliuita mzimu wa yule mzee nipate kuulizia kama kweli nyoka ndio chanzo cha kifo chake au Kuna kingine, au yeye mwenyewe tu mzee aliamua kujitoa maisha yake. Maana ukitumikia sana kazi za kuzimu huwa inafikia muda mtu anajitoa yeye mwenyewe tu kwa kuchoka. Basi yule mzee alikuja, ule mzimu wake ukanambia, ndugu yangu, mimi mapambano haya nimeamua kuachia wewe, na ndio maana hata kile kichupa ilibidi kuja kukihifadhi nyumbani kwako, maana nilijua huu ndio mwisho wangu. Hii kazi hii nimeamua kukabidhi wewe ufanye kila kitu kwa huu wakati. Nikamwambia, na je, nini kimepelekea hasa mpaka wewe mauti kukufika? Akanambia yule nyoka aliniuma, uwezo wa kuiua ile sumu nilikuwa nao, lakini niliona acha tu iwe mwisho wangu, maana kila jambo lina mwisho wake. Mikoba hii yote nimeikabidhi kwako wewe, na hata watu wangu pia nimekuachia wewe. Basi nilimwambia sawa, nikamwambia lakini kuna baadhi ya mambo ulikuwa hujaniweka sawa, maana uliniambia tu kuna mtu aliyekusaidia kuja kumweka bwana kwenye chupa, na pili kuna mtu mwingine aliyekuja tofauti na huyu baada ya kuwa mnapambana naye, naye uliniambia ni yule bwana aliyekuja siku ile kwangu. Lakini yule bwana nikitaka kumwangalia au nikisema niseme ni babake na yule bwana mdogo, na mara nyingi sana bwana mdogo kitu kama hicho anakiongea. Yule mzee aliniambia uko sawa, lakini yule baba ukitaka kumpata kuna maporomoko yanapatikana kusini mwa nyumba yangu. Yule bwana makazi yake mengi ndio yako huko, na kutoka kwake yule bwana mpaka Mbalamwezi itakapoandama ndio unaweza kuonana naye. Basi mimi nilitoka pale kwenye ile kaburi yule bwana nikaa nimeondoka. Safari niamua kuwa bendi sana bwana mdogo ili apate kunionyesha kula anakopatikana baba yake. Maana kuna muda bwana mdogo huwa anatoweka tu, huwa sijui anaelekea wapi. Basi yule bwana mdogo akanambia, kwa sasa siwezi kukupeleka, maana kule hapafai, kuna giza sana na pia kuna maporomoko ya maji. Nikamuuliza, na maana maporomoko ya maji ndio unataka kuniambia yanaungana na huo mto? Akanambia huo sio mto, wewe kwako unauona ni mto, lakini hilo unaliona huwa ni kama ziwa, yani tuseme bahari moja kubwa sana kwetu. Basi mimi niliuangalia ule mto maana naujua vizuri. Basi nienda kumwambia bwana mdogo kwamba huu ni mto, lakini bwana mdogo hakudai kwamba, akakataa kata akasema kwamba sio mto. Akanambia, na kama unataka kuamini huo sio mto, basi usiku wa leo mimi nitakuchukua twende, lakini hatutafika kule kwa mzee, kuna baadhi ya vitu kaone. Basi kweli ilipofika usiku tukawa tumetoka na bwana mdogo. Mzee, nilichokiona kwenye ule mto ni maajabu mengi sana. Japokuwa hata siku nilienda kule ule binti nikaona, lakini bana kuna mambo yapo ambao mchana yaonekani kwa macho ya kawaida, ila usiku yanatendeka. Huwezi amini mzee, nilikuta ile meli ndio imefika pale na watu wakishusha mizigo na magari mengine akiwa yanatoka mle. Baada ya kumaliza wengine walianza kupakia mizigo. Shughuli zilikuwa zikifanyika nyingi sana pale. Niliona kuna watu, kuna makazi ya watu yapo. Yaani tunapita sehemu mtu unajua kwamba hapa ni mahali pa kawaida. Kumbe mzee umepita kwenye makazi ya watu. Umeingia kwenye msitu, umefika, umechuchumaa, umejisaidia, unaona kama niko alright bwana mzee, kumbe unaingia kwenye makazi ya watu mzee, umejisaidia kwenye makazi ya watu. Basi kitu kama hicho nilikiangalia sana pale mpaka nilichoka. Nilienda kwenye yale maji, nikasikia mpaka kwenye yale maporomoko. Yule bwana mdogo akaniambia maporomoko haya ndio chimbuko la lile nyoka liko kule pangoni. Zamani watu walikuwa wakija kuomba hapa, na kila alipokuja kuomba babangu alikuwa akifika na kuwasaidia. Lakini yule bwana ambaye anaishi kwenye mji wa giza alikuja na fitina zake, alikuwa na wivu wa maendeleo. Hakutaka kuona hapa watu wanakuja kwa baba na wanaomba na baba anawasaidia.
Hata meli unaiona ilikuwa ni meli ya babangu. Basi nikamwambia kwa hiyo baba yako yeye kuonekana hapa? Akanambia mpaka mwezi utakapoandama mzee anaweza akaja. Basi nilitoka pale taratibu nikatembea mpaka kwenye ile meli. Nilitaka kuingia mle, bwana mdogo ananiambia usiingie kwa sasa hivi, subiria mpaka taa zitakapozima za hiyo meli. Basi nilikaa nikasubiri meli, taa zilipozima mimi niliingia ndani mle mzee. Nihakikisha kweli ile ni meli, nisiwe naona tu watu wanashuka wanashusha mizigo alafu mwisho wa siku mimi kwa mbali nikasema ni meli, alafu mimi napigwa changala macho mzee. Basi niliingia mzee wangu mle. Bana ilikuwa ni meli, alafu ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa mno. Basi nilizunguka mle kila mahali nikaangalia kwenye vyumba mpaka ghorofa za juu. Baadaye nikatoka. Nilipotoka zile taa ziliwaka tena kwenye ile meli. Muda kidogo ile meli ilipiga honi kuashiria kwamba abiria wapande. Kweli abiria waliingia mle, basi baadaye ile meli iliondoka. Lakini wakati ile meli inaondoka, kutazama kule juu, nilimwona yule binti akinipungia mkono. Yuko juu kabisa kule mwisho kwenye kale kachumba ka kule juu. Mpaka nikajiuliza, na maana yule binti ndo atakuwa nahodha wa hii meli. Lakini yale mawazo kwangu yalikuwa ni ya kichwani mwangu mimi kama mimi tu, hakuwepo na wa kunijibu. Basi nasi tuliondoka pale. Lakini mimi niliondoka pale na lengo langu kubwa nije kuonana na yule bwana. Basi nilitoka pale nikaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuta wale mafundi wakiendelea na zile kazi. Basi tulikaa pale tukasaidiana zile kazi. Basi ilibidi niwaambie vijakazi wangu watembelee kwa kaya na hata pia kwa wale wagonjwa wangu wengine waweze kuambia wapate kurejea na pia nianze tiba. Basi walifanya hivyo. Kila mmoja alitawanyika, na hata yule mama pia nilimwambia apeleke salamu kwa waganga wote, aambie nimerejea. Basi walifanya hivyo. Ilipofika usiku niliandaa kikao cha dharura tu kwa watu wachache ili kuwapa tahadhari na kwa ile hali iliyokuwepo. Kuna mzee mmoja akanyosha mkono akanambia, kwani wewe uko katika pande ngapi? Mbona hatukuelewi? Mara mganga, mara hivi. Nikamuuliza mzee, kwani unataka kujua nini hasa? Akanambia, kwa maana juzi tulipokuja kwako tuliambiwa kwamba una kazi maalum unaotakiwa kuifanya, alafu leo umekuja kutuita tena kwamba matibabu yanaendelea. Hem, tuweke wazi. Basi mimi nilimjibu yule mzee, kama ukitaka kuyajua hayo, naomba nikushirikishe kwenye moja ya kazi yangu ili uone mzee. Yule mzee aliniambia hata, nikamwambia hapana, mimi naomba nikushirikishe tu, nitakupa baadhi ya vitu vyangu alafu uone mimi huwa napambana na nini. Basi yule mzee alikaa kimya. Baadaye mimi niliwaambia, bana, mimi nilichoitia hapa ndio hicho, na ombeni samahani sana kwa kile ambacho kwa kimejitokeza kwa mara ya kwanza, ila sasa hivi tumerejea, tutakuwa sawa. Basi pale shughuli ziliendelea za hapa na pale, tiba nilikuwa nikitoa kama kawaida. Ilipofika asubuhi mimi niliondoka kwenda nyumbani kwa yule mzee marehemu pale kwenda kuangalia vijana wake. Bana, nilikuta ni vurugu vurugu mzee. Unajua watu wakikosa mwongozo huwa wanakuwa ni ovyo ovyo sana. Na pia yule mzee aliniambia wawe chini yangu, lakini mimi sikutaka kufanya vile, maana niliona kama vile nitakuwa na watawala. Ilibidi niwakalishe chini wote. Basi ilibidi tupige kura kuchagua mkubwa wao.
ambaye ataweza kuongoza. Basi ilifanyika hivyo. Lakini wao wakasema, sisi kwa sisi mzee, kwa sababu tumeshazoeana, mara nyingi wanadharauliana na utani mwingi, ni bora ungetuletea mtu ambaye tunaweza tukawa chini yake na hata amri zake akitoa tutakuwa tunafuata. Basi mimi niliwaambia sawa, nipeni siku mbili, mimi nitaitisha kikao, nitaangalia nani anawafaa. Basi kweli kesho yake nikatoka pale, nikaenda nikaitisha waganga wenzangu, wakawa wamekuja, nikaangalia ni mganga yupi kidogo ambaye anaweza kukaa na wale vijana na akawamiliki. Niliona mtu anayefaa sana ni yule mzee ambao kijiji chake kilichoshambuliwa, ambao tulienda siku ile kule alikotoka ule ng'ombe. Nikampa mzee kwenda kuishi na wale watu, maana hata kijiji chake chenyewe watu walikuwa ni wachache sana. Yule mzee aliniambia, mimi kuhama kwenye kijiji changu kwenda kijiji kingine sitaweza. Kama wao wanaweza kutoka kule na kuja huku itakuwa ni nafuu sana. Basi mimi niliwaambia wale vijana, je, inawezekana kwenda huku? Wale mbilikimu walikataa, wakasema hapana, tumeshapazoea hapa kwetu. Nikamwambia lakini hata kule na penyewe ni sawa. Wakasema hapana mzee, kama unaweza kutuchagulia mtu mwingine itakuwa ni sawa. Basi tuliangalia mtu mwingine, wakaenda kuangalia wale vijana. Basi ibidi tumteue mganga mmoja, na tulimkabidhi mamlaka yale apate kuishi na wale vijana. Lakini tabia ni tabia tu, huwa ibadiliki. Kama watu wameshamzoea mtu, hata waletwe mtu aina gani, kama kwao wameshazoea kudharau, huwa ni dharau tu. Kwa kweli wale mbilikimu walikuwa na dharau, walikuwa wakimfanyia kazi yake sana yule mganga, na hata maagizo alikuwa akiwapa, zile kazi kwa zifanyike. Ilibidi alete malalamishi kwangu. Sio basi nilitoka usiku kwa hasira mzee, nikawafuata wale vijana. Nikamwambia sikilizeni, heshima mnaonipa mimi, mtakuwa mheshimu huyu hivyo hivyo. Vile mlivyokuwa mkimheshimu yule bwana, basi na huyu mtakuwa mheshimu hivyo hivyo. Mlihitaji mtu wa kuwaongoza, nimewaletea. Alafu mnakuwa na dharau. Angalieni, hatutafanya kazi. Basi walionekana kuwa wapole na kwamba kile nilichoenda kuambia ilibidi watii. Basi siku moja mimi nikawa nimeenda kutembea mjini. Wakati niko mjini nilimuona yule mama ambaye mara nyingi yeye wakizunguka kila duka na kuomba pesa. Basi nilimuita yule mama nikiashiria kwamba aje nimsaidie. Basi yule mama alikuja. Lakini wakati anakuja mimi alinisoma kabisa kwamba naitwa na nani. Basi alisogea karibu yangu nikamwambia kuna kazi nitakuwa nje nikupe. Akanambia mkuu, hii kazi ninayoifanya huku yule mkubwa wangu kwa kweli nilikuwa naona kama vile ni kipengele kikubwa sana. Mimi sijawahi kunufaika hata siku na moja kwenye hii kazi. Nimekuwa mtu wa kutoka kurudi, kutoka kurudi, sijawahi kupumzika. Nikamwambia nitakubadilishia kazi. Akaniambia utakuwa umefanya jambo moja jema sana. Basi yule mama aliondoka. Nami pale nilitoweka, nikawa nimeendelea na shughuli zangu zilizokuwa nimenipeka kule mjini. Basi wakati natoka mjini kule narudi nyumbani, nilimuona yule askari ambaye nilimpa adhabu kipindi kile, nilimuona. Basi nilimsogelea yule askari ili nipate kuchunguza anafanya nini. Kwa kweli alikuwa amebadilika. Kiasi chake alikuwa amebadilika. Alikuwa anafanya kazi jinsi inavyotakiwa askari afanye. Basi nikagundua huyu kile nilichomfanyia ilikuwa ni fundisho tosha kabisa kwake. Basi niliondoka kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, basi nianza kutembeza tiba pale. Wakati niko katikati ya matibabu, alikuja yule bwana mdogo akanambia, mzee, kesho mwezi unaandama. Basi ndio siku mzee kutoka kuonana na wale watu wake.
Nikamwambia je, tunaweza tukaenda kuonana naye kwa huo muda? Akanambia ndio. Maana mji wa mzee wangu ni mji ulioteketea, ni kama vile mji uliopotea. Kwa hiyo ni lazima watu wake wajikusanye, na hata ile meli kesho haitafanya safari. Nikamwambia basi tutaenda. Kweli kulipokucha sisi tuliondoka mzee. Tulienda pale tukaandaa maeneo mapema ili tupate kuja kuonana na yule bwana vizuri. Yule bwana mdogo aliniambia, akanambia ile poromoko la pili linalopokea maji pale ndio huwa kilipo kiti cha mzee. Kwa hiyo atafikia pale. Kwa hiyo sisi mazingira tuyafanye ni bora tufikie poromoko la tatu. Na kweli tulifanya hivyo. Tuenda poromoko la tatu pale tukaandaa mazingira vizuri. Tulikaa sana pale. Ila wakati tuko pale kuna wanyama aina mbalimbali walikuwa wakipita sana pale. Na wanyama hatari mzee. Hata simba walikuwepo pale. Lakini kutokana ni watu ambao tulikuwa tumeshajizatiti kimadawa, basi tulikuwa hatuna hata wasiwasi yoyote ile. Lakini kwa mtu mwenye roho ndogo ulikuwa unaweza ukimuona hata yule simba lazima ukimbie. Tulikaa pale mpaka giza lilipoingia. Giza lilipoingia mzee, kitu cha kwanza kuna ishara niliiona ambayo ni matone ya mvua alikuwa akitoka juu. Basi nikajua kweli huyo mzee anakuja. Basi ile katika kuhama bado ile mvua inadondoka. Basi kweli ile poromoko la pili pale mzee niliona ya dalili ya vitu kama vinajitengeneza yani. Yaani kama vile kuna mji ulikuwaga pale. Baadaye mzee kilitokea kuna kiti ambacho kinaonekana kile kitu kinakaliwa na mfalme. Muda kidogo alikuja yule mzee pale. Cha kushangaza yule mzee alipofika kuketi kwenye kile kiti, alikuja yule nyoka ambao yuko kule kwenye yale mapango kule.